Mm.
Kwani ulikuja kwa matanga kulala na bwana yangu ama ulidhani singejua?
Eh?
Just know tusiwahi kutana, mimi nakuchukia malaya.
Wow, wow, wow.
Unakuliwa hadi kwa choo, seriously bitch.
Eh?
Babe, nipe chance na explain.
No, no, no,
Umeni
Unataka kuexplain nini?
no. Kama hivyo ndivyo, kama hiyo ndio matanga ulienda, mimi hapo na hapo tumemalizana na wewe.
misunderstand hapa.
Aseni. Sehemu tusaidie tu, tunaomba tu subscription, hatuna ubaya. Acha nisimame nisikae na madharawa. Uko fiti mzito sana.
Fiti kabisa.
Mambo baby girl. Umeona hii sura before?
Siko sure lakini labda.
Kwani mnijui aje mnaniaibisha hapa Nairobi?
Eh,
Kama huko Nigeria watu wananijua, South Africa, huku kwetu nao mnijui. Mnatoka round.
Ah, yeah, Kara.
eh, nataka tu within tu. Tembea tembea.
Na mjione sura bwana, hata watu wa nje wakinotice ati hamnijui. Nyumbani sijulikani bana, ni kitu mbaya sana.
Eh.
Ai, hamjaiona hata TikTok.
Well, nakaa familiar cause between mimi na yeye, mimi ndo mtu wa social media, so I think ni kama nimekuona but
Sasa kila mtu tu ananiona. Ah, wewe ndo TikToker.
Mm.
Wewe ndo umeona watu TikTok. Wewe upendi mambo za social media sana.
Ah, mimi si sana, mi si mtu wa.
Lakini kwa support hamwezi fail kuni support, si ndio?
hatuwezi.
Just jina kama Comrades Flavour, the only flavor in the city. The rest are spices.
Okay, hiyo jina kwangu mimi na huwa nasikia sometimes na watu tu eh.
Umeisikia sikia? Sorry, mi hebu tusonge hivi msigongwe na gari.
Ila tu.
Unajua saizi Wakenya wako na hasira mingi.
Eh,
Hatuwezi jua mtu anaweza kukugonga tu na gari ano.
eh.
Nawaomba tu kama unaweza fika YouTube mami na mkubwa mnisubscribe, ndio next time usiseme na ka familia hii sura naionaona.
Mm, mm, eh,
Mimi hufanya family content sana sana juu content yangu nileka kujua shida familia zinasumbua watu sana, ndoa imeshinda watu wengi sana.
mm, eh, mm.
Sijui wewe inakusukuma aje kama bado hujaoa.
Oh, eh, huyu, this is my wife.
Huu ni wako. Hai.
Lakini tunang'ang'ana tu.
Yenye mnasema unang'ang'ana.
Eh, tunang'ang'ana.
Mami unampeleka mbio
Si sana, but mi ni
Mm.
kidogo tu.
mwanamke. Nampeleka tu kama mwanamke.
Lakini hapa si unatumia pesa mingi kweli.
Ah, kujaribu tu, kujaribu tu inabidi.
Ah, kiasi umetumia.
Inabidi tu.
Huyu akikuacha si utacommit suicide bwana.
Eh, ukitaka kitu safi mpaka ugharamike. Eh, eh.
Ai, bana hapana.
Ako smart.
Hii.
Eh.
Huyu unaweza kula ugali mboga kweli?
Hakulanga.
Ha? Sema
Hakulanga.
Eh,
wewe kula hata omena bwana hawezi. Ha?
eh,
Kulanga.
Unakulanga?
Mm.
eh. Anakurana.
Hapana, mimi unaona sisi usemanga msichana mrembo sana, pesa zingine ni hasara.
Eh.
Eh. 'Cause hata akilala tu nje, yani unasema tu "Oh, Mungu wangu tu, juu watu wangapi wanamuona.
Ah, kwangu. Eh, eh. Kwangu.
Unajua kwa nini punda inawekwa kwa nyumba na zebra inawekwa kwa zoo? Na zebra ndio nzuri na punda ndio sura mbaya ndio inaletwa kwa boma.
Eh. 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 Alafu, eh.
Mbona?
Eh.
Siku discourage, lakini najua hapa ukiche hapa hata ukiota ati unachita wanakuacha.
Eh. Niangukia. Na siwezi juu hata yeye najua hawezi ni cheat.
Ha? Hapa si unaweza usa ashalipa mahari.
Eh, shalipa. Tuko legally married.
Hapa lazima ungelipa tu.
Eh, hapa, so that's why najua hawezi ni cheat.
Hiyo ungelipa angekubali.
So that's why najua hawezi ni eh?
Ah, hiyo na huwezi jua bwana. Ai, kuna wajamaa wa Range Rover hapa nje.
I trust him. Mm? Namtrust.
Mtu akikuja na Range Rover baby girl, kwa sure utaenda. Ile tu kweli.
Eh?
Mm.
Sitaki asikie. Akikuja tu na Range Rover utabaki.
Mm. We, nampenda nitabaki.
Au utabaki.
Eh?
Mko na mtoi
Yeah.
Yep,
Na mtoto mmoja.
mmoja hapa, lazima uweke tu mtoi bwana.
mmoja.
Eh,
Naongeza mwingine, weka kama tatu. Ongeza kama tatu ndio kitu ikifanyika sasa uko sure ni wako.
Eh? Eh, si ndio?
Hata ni wako kama ni wa jirani.
Mm?
Ni wake, anamfanana hata.
Sema ukweli, nichukue DNA machine hapa.
Huyu hata ukimwona hivi unajua tu ni wake.
Ah, hivyo ndio huwa mnatudanganya nini?
Photocopy. Photo, unatoa photocopy ya mtu na anamkata.
Mm.
Ah, hebu hiyo picha nikwambie ukweli, nimwambie ukweli kama
Sure.
Hawezi nidanganya huyu.
Ndio hii, sina anamfanana. Mm?
acha ni mimi nione. Mbona wewe unaniforce niseme nini?
Haya.
Eh?
Nimekuachia.
Hii ndio light yako full. Kwanza screen protect uko tu nayo na ya watu wa kucheat.
Anakaa kucheat.
Mbona? Mbona uko na hii ya privacy?
Acha nikuwekee.
Mbona uko na hii nini ya kuchiti?
Like, yes, ya kucheat.
Ha?
Ni myth tu. Na kitu kama hiyo. Hii ni myth.
Nimeitaje? Mbona usiweke tu protector nzuri kama hizi zetu zenye hata nikiweka simu hivyo unaona.
Hii yako lazima ukae hivi.
Unajua sometimes uko in a public transport like matatu.
Yaani nyinyi tu ndio mnapanda hizi matatu, sisi tunaipaa.
Mm?
Wanajiteteanga hivyo. Ndio wanajitetea hivyo.
Na unataka kuchat na nani mtu akuangalie kwa matatu?
Mm.
Ah, unajua kuna ile maybe husband amenitumia message, maybe sitaki mtu mwingine aone, so unajua tu watu kwa public transport venye wanakuanga noise, like wanataka
Kwani wewe tu wanataka waone simu yako kwa watu wote hapa Kenya?
haujajipata kwa hiyo situation yenye like unajua tu watu uko juu kumind their own business, so napitia hivi simu mtu pia anataka kuona, hata una watch video yenye hutaki hata mtu aone,
Na, na,
Mm. Ile private.
ana watch.
labda pone ndio siwezi taka nikiwatch mtu aone, lakini hizi zingine waone.
Kuna zile video za private, yani unataka
Lakini nimeangalia, nimeanalyze hiyo sura,
mm.
Ah, mfanana, si ndio?
nimwambie ukweli.
Sema tu kweli, hata siangalii.
Niambie ukweli bro.
Lakini mnafanana, mnafanana.
Nisikuwe na nachezwa.
Acha nikuulize swali tafadhali tu, acha tu wawestie tu time kidogo, najua juu inawachoma but poleni tu sana.
Eh. Mm.
Kwa kuja tu nikuulize swali.
Mm.
Hii channel yangu nimekwambia ni ya familia.
Mm.
Mimi napenda siku hizi most people divorce sana.
Mm.
Sijui kama umenotice kama kitambo wazazi wetu walikuwa wanakaa kwa ndoa.
Eh.
Yeah, hiyo nayo ina happen sana saa hii.
Sio sana. Unadhani kwa nini? Nikikuuliza hata mbele ya kamera, simama tu hapa tu tukuone tu.
Eh.
Unadhani ni kwa nini?
I think most of unaona ile kuaminiana. Mm.
Si hata watu wa kitambo kuna tabia different ya saa hizi
Mm.
Well,
na watu wa kitambo.
Trust.
mi naweza sema ni social media
Mm. Mm. Mm.
Social media.
effect.
Aha.
Social media effect sana like
Inaleta pia pressure mingi. Unaangalia nani Bahati akitreat Diana hivi tena una force.
na hawajui huku nje kuna ku fake life, like
Social media. Eh,
Una
social media ina fake life sana, so unapata
yeah, most of them wana fake life.
ni, kama wewe for instance nikuulize, unapatanga pressure kwa bibi saa zingine?
Mm. Mm. Mm.
Kwa unajua bibi anaweza ona kitu, aone rafiki yake anafanywa hivi na ataka anakupatianga pressure.
Ah, mm. Mm. Kwangu obvious in marriage ukiona mtu wako ana kuna ile tu yani hata we mwenyewe huwezi taka kuona kama ni ati nimpate akihug na mtu mwingine obvious nitafeel vibaya.
Eh,
Eh, unaona?
umesema kuhug. Eh, ye umelima mtu nini?
Kuhug. Hiyo na
Nilikwambia ukishakuwa na mtu mrembo hivi hata kuhug unaona unaogopa.
hiyo nao hiyo I think hata sio mimi peke yangu, mwanaume yote tu.
Eh, sasa uhugingi watu.
Mm. So vitu kama hizo zinanipea pressure. Eh?
well,
Na unaweza jipata yes, mimi eh, yeah, si ndio mimi ni mdogo bado.
Na utaki blood pressure pia ikuje ukufe hizi ugonjwa wa dozi mapema sana. Uhugingi tu sasa.
Eh.
nafanya chenye nataka, anything yenye nafanya feel insecure naachana nayo, but haimaanishi ako controlling.
Is a good.
Like, yeah, he's a good husband and a father.
Are you working ama wewe ni housewife?
Mimi ni for now after nimejifungua mtoto nikaamua kuwa full time housewife.
Full time housewife.
Yeah, mtoto akuekue mkubwa.
So bado unapatiwa house allowance pia ama?
Hapo kwa house allowance siwezi sema, but kama bills zote zimekuwa taken care of.
Okay.
Na ile kidogo nyani pia maybe aseme enda ununue nguo ama nini. Think niko content.
Kila kitu iko sawa.
Yes.
Madhe alikubring up vizuri.
Yes.
Advice wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa kwanza.
Well, naweza ambia ndoa si kitu rahisi. Si ati venye unaona kwa social media wanahagiana na kisiana, wanapelekana sijui out ndo kila kitu. Kuna ile behind the scenes yenye hujui. So huu mtu ni si perfect, mimi pia si perfect, si wote tuko imperfect. So ni ile
Unaona your mama alileta very intelligent kijana. Piteni tu hakuna shida. Naona hapo alileta intelligent. Bado wako.
yeah, hako.
Sema hi to her.
Hi mom.
Ana stay wapi mama, unaishi wapi ushago?
Natoka Ukambani, but mama ako huku Nairobi.
Na mama na mtu Wakamba wengi.
Eh.
Yeah.
Wakamba wako wengi sana.
Wakamba ukaa kwa ndoa, nasikianga mkikumbuka tu vile kwenu ni dry.
Eh.
Huwezi kubali
Inawamake wana survive. Inabidi wanajivumilia tu.
Ah, thank you.
Eh.
Yes, imekuachi ndoa. Kwenu kuna maji though.
Eh?
Hiyo saidia.
Iko, come on, iko.
Iko ni wapi?
Stop this, iko.
Ni wapi? Ni Makueni. Iko.
Kwetu ni Makueni.
Hata hii kali inakwanga ya lack of water.
Eh. Eh.
Nakuja tu nakuwa nini.
But
Eh.
Makueni iko.
majiko iko.
Lakini si mingi sana vile.
Iko, point ni iko.
Si mingi sana.
Iko.
Iko.
Mmechanganya watu hata vile ilikuwa na mwingine pia naona ni Mkamba tu bado. Sijui what is it men wana nasikianga mnajua kukaa kwa ndoa, si ndio?
It's not about the ni kabila gani ama nini. It's about the person. It's about the person, by the way.
Hapana, Wakamba hukaa kwa ndoa vizuri.
It's about the person. Wewe utasema Wakamba wanakaa kwa ndoa, kuna mwingine ako na another Concept ya Wakamba wakae kwa ndoa.
But wengine ni wakora.
So it's about the person
Alafu nasikia marriage yenu ni complicated sana.
yetu.
Ah.
Siwezi sema ni complicated. Naweza sema tu we try and understand each other.
Oh.
Like namwelewa, ananielewa, so tunaelewana.
But pati mzee pressure mingi, si ndio?
No.
Mkubwa.
Mm.
Ni advice yao wanaume wenye wanatoroka watoto.
Wenye wanatoroka watoto.
Kuja na nyuma ndio uonekane vizuri kwa kamera. Kuna wale watu wenye unapata unapatia msichana mimba unatoroka, alafu tunaanza kublame huyo msichana ati ni single mother but ni mzee ndiye ali mess.
Eh, mi mm. Eh, mm. Mi kwangu naweza tu advice tu mavijana wenye tu wako kwa marriage. Ukipea dem ball, we shughulika, we cheza role ya usitoroke, huyo mtoto ni wako. Mm? We cheza part yako, tunza mtoto ni wako. Yeah.
Mami kuna
Na kwa hii life si ati mko perfect ama mko na pesa, yaani mtosheke tu na zenye mnapata kidogo, hiyo mko nayo kidogo ndio yenyu.
Hiyo kidogo mko. Lakini si hii pressure ya wasichana bwana.
Ile itabidi anavumilia, nikipata ni sawa, nikikosa pia
Tatu. But anaweza kula ugali mboga.
hata na chumvi atakula.
Ukajua atatoroka.
Nikipata hata hawezi toroka.
Wewe jaribu. Jaribu tu na chumvi utachukuliwa bibi.
Hata hai huyu vile namjua hawezi.
Na mbona sana? Ama ni mimi nakujaji sana.
Eh?
Umenijudge sana but unasikia husband anasema I'm very understanding, like
Sana, si ndio?
Mm.
naelewa every
Mmekaa for how long kwa marriage sahi?
3 years.
Bado mtu.
Oh, tunahitaji kaa 20 years, 50 years.
Acha tukae 20 years hivi.
More.
Tumpime sasa kama bado atavumilia.
And more.
Na huku kwa hii channel saa zingine wanasemanga the shorter the dress, the shorter the marriage. How true is that statement?
It's not true. So false. It's not true.
Because wanasema ukivaa hivi for instance, si unajua una attract watu wengine.
If
Na kuna how sure are we uambiwa wanaume wengine uko single.
Yeah. So chenye naweza sema ni if watu wangekuwa wanajudgiwa based on their dressing, then I feel like watu wazuri wengi wangejudgiwa. But you dress, kudress haina shida. Dressing haina shida. You just dress.
Kwa nikiangalia hii simu yako hakuna mtu shaiambia uko single.
Hakuna.
Kuangalia mkubwa, tuangalie ama utafaint.
Angalia.
Unajua hapa inbox watu lazima wakuwe ndani.
Ah, angalia tu, angalia tu. Vile namwamini, tuangalie.
Wewe ushaiangalia hiyo si?
I think hakuna kitu. I think hakuna kitu kama hiyo.
Acha tu niangalie. Mimi inaniwasha tu, acha niangalie tu tafadhali tu.
Okay. No.
Kwangu vile namtrust, I think hakuna kitu kama hiyo naweza pata.
Inaniwasha sana. Lakini nikipata unalimiwa bibi nitaruka. Mimi nasekanga mtu sana.
Ah, mimi nikipata.
Unaweza fanya nini? Utamfukuza arudi Ukambani.
Ah, ya, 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 hapo hapo. Mm.
Unaendea mahali.
Ah, mahali siwezi enda lakini life yangu na yeye inafika mwisho hapo.
Ah, nyinyi wazuri aje. Mimi nikishapatiana mahali ni naendea zote.
Life
Naenda tu kwa lori hadi kuku zinawekwa hapo nyuma ya lori tukule.
no.
Wewe unaacha.
Ah.
Kuna roho nzuri. Endelea na hiyo roho.
Si wengi.
Ukipata unalimiwa.
Na si vile namwamini. Hawezi. I trust him by the way. Siwezi pata vitu kama hizo.
Na wewe usikubali ulimiwe. Hiyo kitu ni uchungu kwa mwanaume.
Yeah.
Hey, kushare ni uchungu bwana.
Eh.
Lakini mama ni mama, si ati ni mpango wa kando umesave mama.
Mam ni mam.
In fact vitu kama hizo ndizo zina break up marriage, unaona? Hizo za kucheatiana, kucheza.
Usimwabeka.
Eh.
No.
Linda ndugu yangu. He is a
Trust him.
Mtoto wangu.
good man.
I trust him. Mm.
Acha niangalie.
Mm.
Nikusaidie mkubwa, unajua hii dunia ni kusaidiana
Eh, hawa watu pia wanajua kucheza safe.
sana, lakini mimi sasa ndio dawa yao. Kama kucheza safe.
Na ndio kiboko yao.
Unajua nilikuwanga professional player, so najua how I used to be a player.
Eh? Eh? Eh. Oh, ikifika ni hiyo side.
Natumia hizo skills sasa.
You used to be, ma you're still.
Sasa sina mtu.
Hey,
Niliacha
Eh?
that's all. Ah, pia unaweza achwa.
kitambo.
But oh
Walinishika pia.
Eh.
God. Definitely ulipatana na dawa yako.
Pia ulipatana na
Kwanza kabla niache aliniplay kwanza, unajua ilikuwa uchungu. Hata player akiplayiwa. Ai ai ai.
alikuwa anakutrust kabisa.
Alafu akanipata akanidanganya ameniforgive. Kumbe ni scam. Kumbe mademu amforgivingi, si ndio?
Mm?
No, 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 no. Cheating ni deal breaker for. Si tu madem, I feel everywhere. Ukiona mtu amekusamea, just Jua hapo uko safe.
Ni toroke tu mapema.
Yeah, uko safe hapo.
Mapema ndio best.
Sijui kwa nini light yako inanipiga nuksi. Hii ni full.
Eh, ni full. Let me help you.
Eh, ushai delete message yote? Hebu niangalie kitu kwanza. Lazima nichambue, nisaidie mkubwa. Ushai delete kitu? Mkubwa, hebu kiasi. Nataka tuongee chini ya 10 kitu. Hii ni ya wanaume.
Hawa watu si wazuri.
Ai,
Hawa watu si wazuri.
uamini.
Eh, ah, ah, ah.
Hebu angalie message hapa, naona bibi yake amedelete.
Mm,
Alitumiwa 23rd May.
mm,
Ati fuck you Nancy, hata ujiheshimu.
mm, mm.
Kwani ulikuja kwa matanga kulala na bwana yangu ama ulidhani singejua?
Eh? Wow, wow, wow.
Just not usiwahi kutana mimi na kuchukia malaya.
Wow,
Unakuliwa hadi kwa choo, seriously bitch. I hate you sana na urafiki yetu iishie hapo.
wow, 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 wow.
Akasema akilinda msori ni pombe please. Akaambiwa sorry kitu gani? We ndio wa kwanza kulewa, acha hata ni kublo.
Like seriously?
Anga.
Yeah. Nimelimiwa. Like seriously? Wow.
Ama si wewe ulitumia hizi messages?
Gani hizo?
Babe. Wow.
Hapana, ni noma hapa. Unajua hii michuano lazima tu ujue.
Eh, eh, eh. Ah, yeah. Eh.
Ama si
Ha.
unakunywa pombe?
Mm.
Hmm? Anakunywanga pombe?
Hata sijaifikiria juu I know bado ni mdogo, sijaifikiria kama naweza kunywa pombe. Mm? Baby surely. Mm?
Eh,
Hizi ni message gani ziko hapa? What? Hii ni nini iko hapo babe? Hii ndio matanga ulienda?
eh.
Hii ndio matanga ulienda? Eh? Kuja hapa. Hii ndio matanga ulienda? Leta.
Babe,
Hmm? Hii ndio matanga ulienda hii?
Ulienda matanga?
Hmm?
Alienda matanga?
Aliniambia ni matanga bro. Hmm?
Hmm.
Kumbe ulienda kulala na bwana za watu.
babe, naweza explain.
Hii ni matanga ulienda, si ndio?
Babe, ni misunderstanding.
Imagine bro, najiofa kila kitu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nafanya kazi ngumu, kazi ngumu ngumu za usiku ndio tu akae tu vizuri. Na maisha yake ikuwa vizuri.
Hmm.
Nikampea transport nini almost 7K. Hmm?
7K.
Eh, sasa hii ndio matanga ulienda, si ndio?
Babe, nipe chance next.
Eh? No, shut up. Hii ndio matanga ulienda. Eh?
Babe, nipe chance ni explain.
No, no, no,
Unataka
Umeni
no.
kuexplain nini?
Kama hivyo ndivyo, kama hiyo ndio matanga ulienda, mimi hapo na hapo tumemalizana na wewe.
misunderstand hapa. Babe, sikiza.
Hmm? Ah, no.
Ah, babe.
Ulienda matanga? Hmm? Ni matanga ulienda ama nini?
Mbona
Yenye. Na nini kafanyika?
I think nilikuwa drunk then.
Mtu akapita na wewe kwa choo.
Ilikuwa mistake, si kitu ilikuwa happen.
Hata ingekuwa BNB. Mbona alikurepa?
Eh, hapana, hakuni rape. Like, najua hii excuse ina sound funny but nilikuwa nimelewa, nilikuwa mistake plus tulikuwa matanga so I feel like mood ilikuwa tu chini so like hata sijui na explain aje.
Kwa choo ni deadly deadly. Katia tu hiyo kitu na sina say hapo.